Na wewe twaungana na watakatifu wote, tunakupa sifa Baba, hakuna Mungu kama wewe, tunakutumikia.
Do you know that divine encounter
Je, wajua mkutaniko wa kiungu
is one thing that God has prepared for his people at all times?
ni kitu ambacho Mungu ameandaa kwa ajili ya watu wake wakati wote?
God wants you and I to live perpetually in contact with him.
Mungu anataka wewe na mimi tuishi katika mguso na yeye.
God wants us to have fresh experience of Christ, of Jesus every day.
Mungu anataka tuwe na uzoefu mpya wa Yesu kila siku.
Amen. God wants to give us fresh manna every day.
Mungu anataka kutupa mana mpya kila itwapo leo.
God wants to give us, wants to take us to new height and new revelations every day.
Mungu anataka kutupeleka katika viwango vya juu na katika ufunuo mpya kila siku.
And if your Christianity is not alive, it will become bored and will have no testimony.
Na kama Ukristo wako umekufa kufa, kama ukiboreka na ukiwa hauna ushuhuda,
Hallelujah. And we serve a living Christ.
maana tunamtumikia Mungu ambaye Kristo ambaye yu hai.
When we were younger in the faith,
Tulipokuwa wachanga katika imani,
one of the things we used to say is this: you cannot tell me that God is dead.
jambo moja tulikuwa tunasema ni hili: huwezi ukaniambia kwamba Mungu amekufa,
He spoke with me this morning.
kwamba amesema na mimi asubuhi ya leo.
Fresh experience every day.
Ni uzoefu mpya kila siku.
Fresh experience every day. Hallelujah. And do you know something is going to happen to you today
Je, wajua kwamba kuna kitu kitatokea kwako leo
that will help you to be having fresh experience every day of the rest of your life?
kitakachokusaidia kuwa na uzoefu kila siku katika maisha yako?
That is God's will for us.
Hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu.
He's a living God.
Ni Mungu anayeishi.
He's a living God.
Ni Mungu anayeishi.
He wants to show to the world that he's alive in us.
Anataka kujionyesha kwa ulimwengu kwamba yu hai kwetu.
The reason why Christ is in you is because he wants to live his life through you.
Sababu Kristo yuko katika maisha yako ni kwa sababu anataka kuishi ndani yako.
Hallelujah. Christ in us is the hope for the manifestation of God
Yesu ndani yetu ndio tumaini la udhihirisho wa Mungu ambao ulimwengu unaweza kuwa nayo.
that the world can have. So when you leave this place, this experience must continue every day.
Kwa unapoondoka mahali hapa, uzoefu huu unatakiwa uendelee kila siku.
How many are ready for that? Wave your hand to me.
Ni wangapi wako tayari kwa hilo? Punga mkono wako kama uko tayari kwa hilo.
Hallelujah. I don't want people telling me about God.
Sitaki watu waniambie habari za Mungu.
I want to share my own testimony.
Ninataka niwe na ushuhuda wangu mwenyewe ya kwamba hiki ndio Mungu amenitendea.
This is what God did for me. This is what God says for me.
Hiki ndio Mungu anasema kwa ajili yako.
This is what God said to me.
Hiki ndicho Mungu amesema kwa ajili yako.
That is living experience of God in your life.
Huo ni kuishi na ushahidi wa Mungu katika maisha yako.
Hallelujah. Every time I heard the apostle spoke on this pulpit since I've been here,
Kila mara ninapomsikia mtume akiongea katika madhabahu hawezi kuzungumza kwa dakika 15.
he can't speak for 15 minutes. And he will say, the master said, my master said.
Na kisha anasema bosi amesema, bosi wangu kaniambia.
That's a living experience.
Huo ni uzoefu wenye ushuhuda.
Are you hearing me?
Unanisikia?
That is the tree, that is the source to which you are connected.
Huo hicho ndicho chanzo ambacho wewe umeungana nacho.
I said that is the source to which you are connected.
Nasema hicho ndicho chanzo ambacho wewe umeungana nacho.
And God wants you to partake of that source
Na Mungu anataka na wewe ushiriki katika hiyo chanzo na uende nacho huko nje, ukadhihirishe katika ulimwengu wako.
and leave it out there. Manifest it to your world. How many are ready for that? Wave your hands and shout hallelujah.
Ni wangapi wako tayari kwa hilo? Punga mkono wako.
Hallelujah. I can have this experience every day of my life.
Naweza kuwa na uzoefu huu kila siku katika maisha yangu.
Hallelujah. So, what I'm going to teach in the next few minutes, hallelujah.
Kwa hiyo nitakachoenda kufundisha kwa dakika chache zijazo,
I hope I finish it.
na tumaini namalizia.
Hallelujah. Glory to God.
Tukufu kwa Mungu.
Hallelujah. How to have this God encounter every day.
Jinsi ya kuwa na huu ushirika wa kiungu kila siku.
How to have a God encounter every day of your life.
Jinsi ya kuwa na huu ushirika wa kiungu kila siku katika maisha yako.
It's possible.
Inawezekana.
He said, I will live among them.
Anasema nitaishi katikati yao.
They shall be my God. They shall be my people and I shall be their God.
Wao watakuwa watu wangu nami nitakuwa Mungu wao.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
That's why God did not bless the tabernacle again.
Na ndio sababu Mungu hakubariki,
He doesn't want to be blocked
hataki kuzuiwa tena na patakatifu patakatifu kwenye pazia ile.
behind the curtain. He wants to live inside us.
Anataka kuishi ndani yetu.
He wants to show us to the world that he is alive in us.
Anataka tujionyeshe sisi kwa ulimwengu ya kwamba yu hai ndani yetu.
Can somebody shout hallelujah?
Mmoja apige kelele haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. One of the things to do,
Mojawapo ya kitu cha kufanya,
I believe, is the major one.
ninaamini ni kitu kikubwa, hoja kubwa,
The major point to live a God experience every day,
ili kuishi maisha ya ushirika ya kiungu kila siku, kila kipindi.
every moment. Number one on the list to me, hallelujah, is you must be about the Father's business.
Jambo la kwanza kwangu mimi, lazima uendane na biashara ya baba yako.
Be about the Father's business.
Ushughulike au uendane na ile biashara baba yako anafanya.
Jesus walked with the totality of heaven surrounding him everywhere.
Yesu alitembea na kuzunguka na mbingu yote ikimzunguka kote alipokwenda.
He came. He said, I came only to do my Father's will.
Anasema nilikuja pekee kuyafanya mapenzi ya baba yangu.
Hallelujah. Saul the king. Saul the king.
Mfalme Sauli,
1 Samuel chapter 8.
Samueli wa kwanza sura ya 8.
Hallelujah. His father sent him on an errand.
Baba yake alimtuma kwenye majukumu.
He said, my axes, my donkey, your donkey is lost.
Akasema, punda wako kapotea, nenda ukamtafute.
Go and find it. As Saul was about his father's business,
Na Sauli alipokuwa akifanya shughuli za baba yake,
he encountered the prophet.
alikutana na nabii.
When you are about the Father's business,
Ukiwa unashughulika na mishughuliko ya baba yako,
divine encounter becomes the order of the day in your life.
mkutaniko wa kiungu unakuwa ni jambo la kawaida kwako.
You know why?
Unajua kwa nini?
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Whatever God orders,
Ambacho Mungu anaagiza,
he pays for.
analipia.
God pays his bill.
Mungu huwa analipa madeni yake.
Whatever God starts,
Kile Mungu anachokianza huwa anakisaidia, anakiunga mkono.
he supports. I went to a pastor's conference some time ago.
Nilienda kwenye kongamano la wachungaji siku moja,
Hallelujah. I won't mention the bishop's name.
sitasema jina la askofu.
The bishop was telling us.
Yule askofu alikuwa akisema,
He said, he was telling the pastors.
alikuwa akiwaambia wachungaji, akasema
He said, I got into television ministry not because I wanted it.
ni sikuingia kwenye huduma hii ambayo inaonekana kwenye runinga kwa sababu nilitaka.
He said the door just opened.
Alisema tu mlango ulifunguka.
And then they said they were going to give me free time on television.
Na kisha wakasema watanipa muda wa bure kwenye runinga.
Worldwide television.
Asema kwa nini
Worldwide television network.
kwenye runinga ya kimataifa mtanipa?
So, and God said, take the opportunity.
Kwa hiyo na Mungu akasema chukua fursa.
But I don't have a camera.
Lakini yule mhubiri anasema kwamba mimi hana kamera.
He doesn't even have a camera. And God said, I will provide.
Na Mungu akasema nitakupa.
So what happened?
Kwa hiyo nini kilitokea?
They will invite him to go and preach in churches.
Alikaribishwa kwenda kuhubiri kwenye makanisa.
And those churches will have big cameras.
Na hayo makanisa yalikuwa na kamera kubwa kubwa.
So he will preach from this church
Kwa hiyo atahubiri kwenye kanisa hili
and take the video from there and send it to the television station.
na atachukua ile rekodi apeleke kwenye TV.
They will invite him, will preach in that church.
Watamkaribisha ahubiri kwenye hiyo kanisa fulani.
He will take the video there and take it to the television station.
Atachukua ile kanda aipeleke kwenye kituo cha television.
He will preach in that church
Atahubiri kwenye kanisa lingine,
He will give him the video, he will take it to the station.
atachukua ile kanda aipeleke kwenye kituo cha station ya TV.
He said, I preached like that. I was on the television station for 3 years and I didn't own a camera.
Alisema aliendelea kuhubiri na alionekana kwenye TV, lakini alikuwa hana kamera kama.
Whatever God calls, he supports.
Chochote Mungu alichokuitia anakiunga mkono.
And let me say to somebody here, if God said this is it, go for God, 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 go for God.
Na ngoja niseme na mtu mmoja hapa. Kama Mungu amesema hii ndio yenyewe, muunge mkono Mungu. Muunge mkono Mungu. Muunge mkono Mungu.
He has provision for division.
Ana mahitaji yako ili kukugawia.
When you are about the Father's work, goodness and mercy shall follow you all the days of your life.
Unapofanya shughuli za baba yako, wema na fadhili siku zote za maisha yako.
Is somebody listening to me?
Kuna mtu ananisikiliza?
If you agree, lift up your hands and shout Jesus.
Kama unakubaliana, inua mikono yako, sema Yesu.
So, the man now got his own cameras.
Kwa hiyo huyo mtu sasa akaanza, yule mhubiri akaanza kupata sasa kamera zake.
He said, after I got camera and I began to preach,
Akasema baada ya kupata kamera akaanza kuhubiri.
the devil raised up the media against him.
Ibilisi akaanza kupiga mwereka dhidi ya vituo vya televisheni.
They began to talk bad about him. They began to talk evil about him.
Wakaanza kusema vibaya kuhusu, wakaanza kuongea maovu juu yake.
And then he was tired.
Kisha akachoka.
He was tired. He said, oh God, I'm going to abandon this.
Akasema, ee Mungu, ninaondokana na hili jambo.
But before he did it, he calls his father in the Lord.
Lakini kabla hajaondokana nalo, akampigia baba yake katika Bwana.
That's why, even though you are about the father's business,
Na ndio sababu hata kama ukiwa unafanya shughuli za baba yako,
you still need a father here.
unahitaji baba hapa wa kiroho.
So he calls his father.
Kwa hiyo akampigia baba yake wa kiroho.
He said as soon as he picked up the phone,
Anasema babake alipopokea ile simu, kabla hajazungumza chochote,
before he said anything, his spiritual father said,
baba yake wa kiroho akamwambia,
hey, it's getting to you, isn't it? You're having a problem, aren't you?
una tatizo
You want to abandon, don't you?
Kwamba unataka kuachana na hii mambo ya kuonekana kwenye TV.
He said, I haven't even spoken to him.
Akamwambia, lakini bado baba sijaongea na wewe.
You want to abandon?
Yule baba yake wa kiroho akaanza kumwambia, unataka kuachana na hii huduma unayofanya?
He said the old man spoke something.
Akasema yule baba yake akaongea kitu.
He said, son,
Akasema, mwanangu,
if you didn't begin it,
kama usingeianza
you cannot end it.
basi wewe sio kwamba wakumalizia wewe. Kama sio wewe ulianzisha, sio wewe wakumalizia.
And if it is God who called you to it,
Na kama ni Mungu aliyekuita katika hicho,
they may rise against you,
wanaweza wakainuka kinyume chako, lakini hawatakuweza.
but they cannot defeat you. He said when he heard the word, faith came back.
Akasema alipolisikia lile neno, imani ilirejeshwa
He was on the Father's business.
na akaendelea kufanya shughuli za baba yake.
If you want to, he experienced God again.
Alipata uzoefu na Mungu tena.
Are you hearing me, somebody?
Jamani, kuna mtu ananisikia?
Hallelujah. If you want to experience God on a daily basis,
Kama unataka uwe na ushirika na Mungu kila siku,
be about the Father's business.
hebu fanya shughuli za baba yako.
Seek ye first the kingdom of God and all his righteousness.
Mtafute yeye kwanza, ufalme wa Mungu na haki yake,
Every other thing shall be added unto you.
na haya mengine yote utazidishiwa.
Is there somebody who is listening to the word of God?
Je, kuna mtu analisikiliza neno la Mungu hapa?
Come on, help me preach to your neighbor.
Jamani, nisaidie kumhubiria jirani yako.
Say, it is time to do God's work.
Mwambie ni wakati wa kuifanya kazi ya Mungu.
Hallelujah. Number two.
Jambo la pili,
Number two. To always live in divine encounter.
ili uweze kuishi katika huu mkutaniko wa kiungu,
Hallelujah. You must always eat at your prophet's table.
lazima ujifunze kula katika meza ya nabii wako.
Always eat at the prophet's table.
Hakikisha unakula katika meza ya nabii.
Hallelujah. Remember Saul?
Kumbuke Sauli.
Saul.
Sauli.
Saul, when he got now to Samuel,
Sauli Alipofika kwa Samueli, alipofikia Samueli, Samueli akasema, kijana, nenda ukaketi chini, nakuja kwako.
as soon as he got to Samuel, Samuel said, "Hey, boy, go and sit down. I'm coming to you." By the time he finished, the Bible said in the book 1 Samuel, in the book of 1 Samuel, chapter 9,
Alipomaliza, Biblia inasema Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 9,
the Bible said, when
Biblia inasema
he told him, there is a part that has been laid aside for you.
akamwambia, kuna fungu lililowekwa kwa ajili yako, limetengwa kwa ajili yako.
We have laid something aside for you.
Tumetenga kitu kwa ajili yako.
Destiny has laid something aside for you.
Hatima yako imetenga kitu kwa ajili yako.
Hallelujah. Destiny has laid something aside for you.
Hatima yako imetenga kitu kwa ajili yako.
You have come to a ground encounter moment.
Umekuja kwenye mkutaniko wa kiungu, nenda ukale.
Go and eat. And as soon as he ate
Na pindi alipokula
from the prophet's table,
kutoka kwenye meza ya nabii, ule upako ukatiririka.
the anointing flowed. Hallelujah. Everybody needs a prophet in their life. Everybody needs a prophet in their life.
Kila mtu anahitaji nabii katika maisha yake.
Luke 24, verses 30 to 31.
Luka 24 mstari wa 30 mpaka 31.
The story of the two people, the two believers
Hadithi ya waamini wawili
who left Jerusalem
ambao waliondoka Yerusalemu na walikuwa wakienda kule Emau.
and they were going to Emmaus. They were going to Emmaus.
Walikuwa wanaenda Emau.
They are leaving the place of the covenant.
Wanaondoka mahali pa agano.
They are leaving the place of the promise.
Wanaondoka mahali pa ahadi.
That's why I don't understand Christians, some Christians.
Na ndio maana siwaelewi Wakristo wengine.
Because things are bad today,
Kwa sababu vitu vimekaa vibaya leo,
does not mean you're going to stay bad.
haimaanishi wewe ukae vibaya.
Because things are not good today,
Kwa sababu vitu havijakaa sawa leo,
does not mean that is the way it's going to be forever.
haimaanishi ndivyo itakuwa hivyo milele.
The Bible said, when you walk through the valley of the shadow of death,
Biblia inasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti.
you are walking through, you are not sitting down.
Unatembea hakuna kuketi.
You are walking through, you are not building a house in the valley.
Unatembea na sio kwamba unajenga nyumba kwenye bonde.
Trouble may come to the righteous, but there is a God.
Tatizo linaweza likawakuta wenye haki. Jamani, kuna Mungu.
Because when the righteous falls 7 times,
Kwa sababu mwenye haki akianguka mara 7,
the Lord will lift him up again.
Bwana atawainua tena.
I didn't hear somebody say hallelujah.
Sikia mtu akisema haleluya.
I want you to help me preach.
Nataka unisaidie kuhubiri.
Go and say to 3 people, brother, you will rise again.
Nenda kaambia watu watatu, ndugu yangu utainuka tena.
Sister, you will rise again.
Dada yangu utainuka tena.
Come on, come on, come on.
Waambie watu watatu, mwambie jirani yako, utainuka tena.
You will rise again. You will rise again. You will rise again. You will rise again.
Utainuka tena.
You will rise again.
Utainuka tena.
This is not the end of your life.
Utainuka tena. Huu sio mwisho wa maisha yako.
Come on, somebody lift up your voice. Shout, Jesus.
Inua mikono yake, sema Yesu.
Bless the Lord, oh my soul. Now lift up your hands.
Na nafsi yangu barikiwa. Inua mikono yako.
Say, I will rise again.
Sema nitainuka tena.
I will rise again.
Nitainuka tena.
I'm going to rise again.
Ninaenda kuinuka tena.
I'm going to make it again.
Nitaenda kufanya vizuri.
I will break through again.
Nitapenya tena.
I will fly again.
Nitapaa tena.
I will fly again.
Nitapaa tena.
I will, hey, come on, fly, fly, fly.
Hebu paa, elea, elea, elea.
Hey, hey, hey. I see you fly to new heights.
Ninaona ukipaa kwenye viwango vya juu.
I see you fly to new level.
Naona ukipaa kwenye viwango vya juu.
I see you fly to new level.
Naona ukipaa kwenye viwango vya juu.
I see you fly to new level.
Naona ukipaa kwenye viwango vipya.
I see you fly to new level.
Naona ukipaa kwenye viwango vipya.
Shout hallelujah!
Haleluya!
Whoa! When Saul ate at the prophet's table,
Sauli akala kwenye meza ya nabii.
he went From looking for the donkey of his father
Aliondoka kunako kutafuta punda wa baba yake,
to receive the inheritance of the nation.
akaishia kupokea urithi wa taifa lake.
Change of status.
Alibadilishwa hadhi yake.
Somebody is here.
Mtu mmoja yuko hapa.
You are leaving the petiteness of life
Unaondoka kwenye ile hali yako ya kimaisha
and you are going to the summit of life.
na unaenda kwenye sehemu ya juu ya maisha yako.
Hey, hey, hey. Come on, lift up your hand, shout hallelujah.
Inua mikono yako, sema haleluya.
Hiya, prophet.
Mtume, nabii, mtume
Hallelujah. Apostle. Saul was eating.
Sauli alikuwa akila, akasema,
He said, I didn't come here to eat.
sikuja hapa kula,
I came here to find donkey.
nilikuja kutafuta punda.
He said, I didn't come here to eat.
Akasema mimi sikuja kula, nimekuja kutafuta punda wa baba yangu.
I came here to find donkey. But you don't know.
Lakini haujui, unapokula, unapokula Mungu anakubadilisha, anakubadilisha toka ndani, anakubadilisha kwenye akili yako,
As you are eating, as you are eating, God is changing you. Changing you from inside. Changing you in your mind. Changing the atmosphere around you. Changing your life.
anabadilisha maisha yako, kwa sababu kuanzia sasa
Because from now, you are about to inherit the nation.
unakaribia kurithi mataifa, unakaribia kurithi, unaenda kuchukua mataifa.
You are about to take the inheritance. You are going to take the nations. How many people are here?
Ni watu wangapi hapa ambao uko tayari kuchukua mataifa?
You are ready to take the nations. Are you ready to take the nation?
Uko tayari kurithi mataifa?
Lift up your hands.
Inua mikono yako, piga kelele, shangilia, ruka, mbariki Mungu.
Shout. Rejoice. Jump. Bless God. Hey. Hey. We are taking the nation. We are taking the nation.
Tunachukua mataifa, tunarithi, tunarithi mataifa, sio kwa nguvu, sio kwa uwezo, bali kwa Roho wa Bwana.
We are taking the nation. Not by power, not by might, but by the Spirit of God. Lift up your hands.
Inua mikono yako, piga kelele.
Come on, shout. I need the musicians. I need the musician.
Nahitaji wapiga vyombo, wapiga vyombo,
I need the musician. Run, man, run, run in the spirit, run.
hebu fanya.
Hey! Hey, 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 hey. Ayagada, gada, gada, gado. Ayagada, gada. Hey! Yo! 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 When you are full of the Holy Ghost, you speak in tongues and you sing.
Ukiwa umejaa Roho Mtakatifu unanena kwa lugha na kuimba.
Come on, yo! Yeah, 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 yeah.
Yo, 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 yo.
Hallelujah. Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
I want to finish on time.
Nataka nimalize kwa muda wangu.
Somebody shout amen.
Kwa hiyo usiseme sema.
Halala, halala, halala. He ate.
Hatimaye
You know, he didn't choose what he was going to eat.
unajua Sauli hakuchagua ambacho angekula.
Many people come to church, they want to tell, why is the apostle preaching that? He preached that last week.
Kuna watu wanakuja kanisani wanauliza hivi mtume atahubiri nini?
If mama bring you what you ate yesterday, is it the same thing?
Kama mama akileta mlichokula jana, je, ndio kitu hicho hicho?
It's the same sauce? Eh? You may call it the same sauce.
Je,
What is the favorite sauce here? He doesn't go to the, he's not, he's a bachelor. Mommy, what is the same, what is the good sauce, the best sauce here? Wali. Okay, if mama bring wali today and you ate wali, huh? Tomorrow she bring wali. Is it the same wali?
mama akileta wali, je, akileta kesho ni huo huo?
Wali that she brings today is the one you need for today.
Wali unaoletwa leo ni kwa ajili ya leo.
Whatever the prophet gave to Saul,
Ambacho nabii alimpa Sauli,
he ate it.
Alikula.
He ate it.
Alikula.
After he has eaten, his life changed.
Na baada ya kula maisha yake yalibadilishwa.
Oh, somebody, Egagole Magaza. Somebody is about to eat now and tonight.
Kuna mtu anaenda kula zaidi na usiku wa leo.
And your life is about to change forever.
Maisha yako yatabadilika milele.
Hey! First Samuel, yeah.
Samueli wa kwanza.
Okay, sit down for 2 minutes.
Hebu kaa kwa dakika 2 kidogo.
Hi. You are going to preach with me.
Naenda kuhubiri pamoja nami.
Is that okay?
Hiyo ni sawa.
Glory to God.
Tukufu kwa Mungu.
First Samuel chapter 9,
Samueli wa kwanza sura ya 9, Sura mstari wa 23 mpaka 25.
23 to 25. Look at what the prophet said to Paul. Saul.
Angalia nabii alichosema kwa Sauli.
Saul, this has been reserved for you up till now.
Hiki kimetengwa kwa ajili yako mpaka sasa.
Up till now.
Mpaka sasa.
So there is a now food for you.
Kwa hiyo kuna chakula cha kutosha kwa ajili yako.
There is a now food.
Kuna chakula cha kutosha.
The one you ate yesterday was a then food.
Hicho kilichokula uliokula jana ni cha jana.
But there's a now food.
Lakini kuna chakula cha sasa.
He said it was reserved until now.
Anasema kilitengwa mpaka sasa.
That means before you came here, God has reserved something for you in the spirit.
Hiyo maana yake ni kabla hujaja hapa, Mungu alitenga vitu fulani fulani katika roho kwa ajili yako mpaka sasa,
Until now. And you are going to connect with it.
na wewe unaenda kujiungamanisha navyo,
And the oil of grace will flow.
na ule upako wa neema utatiririka.
Somebody lift up your hands and shout, Jesus.
Mtu mmoja ainue mikono aseme Yesu.
Number 3,
Jambo la tatu,
to continually walk.
kuendelea kutembea.
Hallelujah. In divine experience, encounter every day.
Ili uweze kuendelea kutembea katika ushirika wa kiungu kila siku,
Always bear a seed in your hand.
hakikisha uwe una mbegu katika mkono wako.
Have a seed.
Uwe na mbegu.
Always be ready for a seed.
Uwe umejiandaa na mbegu.
You know what a seed is?
Unajua mbegu ni nini?
A seed is a container of your future.
Mbegu ni kitu kinachohifadhi ubaadaye wako.
A seed contains life
Mbegu inabeba uhai
that if you release it today,
ambao ukiuachilia leo
he will produce your tomorrow.
itazaa kesho yako.
Genesis chapter 8.
Mwanzo sura ya 8.
Genesis chapter 8, verse 22.
Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22.
Hallelujah. As long as the heavens exist,
Muda nchi idumupo,
day and night.
usiku na mchana,
Hallelujah. Seed time and harvest time shall never cease.
muda wa kupanda na mavuno hautakoma.
You know why the Lord made this, how the Lord makes the decree?
Unajua ilikuwaje mpaka Mungu akaweka hili tangazo?
Because Noah, when he found himself alone with his family on the whole ark.
Kwa sababu Nuhu alipojikuta yeye peke yake na familia yake duniani kote.
Hallelujah. Can you imagine that I know there's not one neighbor,
Hivi unaweza ukawaza ya kwamba hakuna jirani mwingine, hakuna mtu mwingine wa kusema naye
nobody to talk to, except the family you have been with for 40 or 40 nights, 40, you have been in the boat with them, in the ark with them forever.
isipokuwa familia ambayo umekuwa nayo milele.
Can you imagine waking up somebody and you don't have somebody else to say hello to except 7 people in your life?
Hivi unaweza ukatafakari kwamba yani wewe kila siku unaamka ni watu wale wale.
Everything was silent.
Kila kitu kilikuwa kimya.
They didn't need microphone.
Wala hawakuhitaji kuwa na mic.
When they speak woe, their voice echo all around.
Akisema wu, sauti yake inagonga miamba kote,
And nothing was there.
na kulikuwa hakuna kitu.
But what happened?
Lakini nini kilitokea?
Hey, this Noah, he took a seed, put it on the altar.
Nuhu alichukua mbegu akaileta madhabahuni.
I believe that guy said,
Naamini huyo bwana alisema, Mungu, usifanye kitu hiki tena.
God, don't do this again. Look at all of us. Nobody is here. Nobody.
Hebu angalia, hakuna aliyepo hapa isipokuwa sisi.
Apostle, I believe that guy said, I said, oh God, you can't do this anymore.
Mtume, naamini Nuhu alisema, Mungu usifanye hivi tena, umeniokoa mimi na familia yangu, lakini hakuna watu wa kuongea nao.
You saved me and my family, but nobody to talk to. You know there is trouble if you are rich and there is nobody to know to tell you are rich.
Unajua kunakuwa na shida saa zingine kama we ni tajiri alafu hakuna mtu wa kukwambia eti we ni tajiri.
You know there's a trouble.
Unajua hiyo ni shida.
Look at Noah.
Hebu mwangalie Nuhu, ana eneo lote hilo, alafu hana yoyote wa kujionyesha kwake.
He has all these riches. Nobody to show to. Hallelujah. And when he made that seed,
Na alipoleta ile mbegu, Mungu akasema kamwe sitauharibu tena ulimwengu kwa maji.
God said, never will I destroy the earth with the flood again. Seed provoke a new experience.
Mbegu, mbogo inachokonoa vitu vipya.
Hallelujah. Hallelujah. Every man of God will want to tell you that he fasted and prayed and God blessed him when he studied the word.
Kila mtu wa Mungu atataka kuambia alifunga na kuomba na Mungu akambarikia.
You know, it's not that we want to sin,
Najua sio kwamba tunataka
but in a way to encourage you, we exaggerate things sometimes.
kutenda dhambi, lakini ili kukutia moyo saa zingine tunakuza mambo.
There is no minister that's not guilty of exaggeration.
Hakuna mtumishi ambaye hana hatia ya kukuza mambo.
It's not lie, it's exaggeration, just to encourage you.
Sio uongo, ni kukuza tu mambo ili kukutia moyo.
I think Bishop understood me. Eh?
Nadhani askofu amenielewa hapo.
Hallelujah. But not everything we have, we got because we fasted.
Lakini sio kila kitu tulichonacho tumepata kwa sababu tulifunga.
Some of the things we got, we got because we sowed seed.
Vitu vingine tulivyovipata ni kwa sababu tulipanda mbegu.
Some of us, it was a seed of service.
Vitu vingine ni kwa sababu ya ile mbegu ya utumishi.
Some of us, we empty our account. Huh.
Wengine tunaondoa kabisa hela zote kwenye account.
Some of us, we gave what we didn't have.
Wakati wengine tunatoa vitu ambavyo tulikuwa hatuna.
And God saw what we sowed.
Na Mungu akaona tulipopanda
And He gave us a reward.
na akatupa thawabu.
You want to experience God?
Unataka kuwa na uzoefu na Mungu?
Carry a seed.
Beba mbegu, panda mbegu.
Sow a seed. Everyone is full of seed.
Kila mtu amejawa na mbegu.
Your word is a seed.
Neno lako ni mbegu.
I said to some guys in my church,
Nikawaambia watu fulani kanisani kwangu,
they always complain. Some of them say, we don't have job, we don't have job, we don't have job, we don't have job.
wengine wakasema sina kazi, sina kazi, sina kazi.
I got angry. I said, what you don't have job, you don't have job, you don't have job.
Nikakasirika, nikasema una kazi, una kazi, una kazi.
If you want job, you can always get yourself job.
Kama unataka kazi unaweza ukajipatia tu kazi.
Or work, should I say?
Au unataka niseme nini?
Hallelujah. Amen. I told them, God gave me an inspiration.
Mungu akanipa mawazo fulani, nikamwambia wewe
I told them, I said, hey, Monday, you go to the company you want to work for.
Jumatatu nenda kwenye ile kampuni unayotaka ufanye kazi.
When you get there, tell them, this is my certificate.
Ukifika pale mwambie hiki ni cheti changu, mimi nina vigezo.
I am qualified. If you have experience, this is my experience.
Kama mmefurahia na hivi vigezo vyangu na uzoefu wangu,
But I am a man, a woman of destiny.
Lakini mimi ni mtu wa hatima.
I know I carry something in me that can bless this company.
Najua ninabeba kitu ndani yangu ambacho kinaweza kubariki kampuni hii.
I am volunteering to work for you for 3 months.
Ninajitolea kufanya kazi kwa miezi 3.
Don't pay me.
Msinilipe.
Don't give me money for transport.
Msinipe fedha ya usafiri.
I will do anything you want me to do.
Nitafanya chochote mnataka nifanye.
I'm about to work for you for 3 months.
Na nitakufanyia kazi kwa miezi 3.
Then after 3 months with no pay,
Na baada ya miezi 3 pasipo malipo, mniambie mnawaza nini?
now tell me what you think. Some guys, some employers in the church,
Baadhi ya watu wengine, wale waajiri wengine
he stood up, he said, "Yes, Daddy."
wakasimama, baadhi ya waajiri wakasema ndio baba.
You don't want to work.
Hutaki kufanya kazi, hutaki kupanda chochote,
You don't want to sow anything. You want to gain from where you have not sown.
wewe unataka uvune pale ambapo hujapanda.
If you go to that place,
Kama ukienda hapo mahali,
I know there are some employers here.
najua kuna waajiri hapa, kuna waajiri hapa.
There are some employers of labor here. Some of you, you have company.
Wengine wenu mna makampuni.
You see a young man, he gets up in the morning, suit, coat.
Unaona kijana mdogo anainuka asubuhi, amevaa suti, amevaa koti lake,
He comes with a certificate. And he said, "Hey, this is my degree.
anakuja na cheti chake, anasema hii ni shahada yangu ya kwanza, nina vigezo, naweza nikaibariki kampuni,
I am qualified. I can bless this country, this company. I'm ready to work for you for nothing for 3 months."
niko tayari kufanya kazi kwa miezi 3 bila.
How many employers will employ that kind of person?
Ni waajiri wangapi watamwajiri mtu wa namna hiyo?
Sow seed.
Panda mbegu,
Carry seed.
beba mbegu,
Hallelujah. Sow seed.
Panda mbegu.
Hallelujah. Some people want to go and do evangelism.
Kuna watu wanataka kwenda kufanya uinjilisti,
Want to do evangelism in our church.
wanataka kufanya uinjilisti kwenye kanisa letu.
I tell them,
Nikawaambia,
the woman that is next to you,
yule mwanamke aliye kando yako
it is not interested in coming to church. It's not interested in coming to your church.
hana hamu ya kuja kanisani kwako.
You want to win out to Jesus.
Unataka umpate aje kwa Yesu.
What seed have you sown?
Je, ni mbegu gani umepanda?
Go to her.
Ni mwende, ana gari, mwambie mama, tazama, mimi nimetoka katika kanisa hili
She has a car. Say, "Hey, mommy, look, I'm from that church. God wants us to be a blessing.
na Mungu anataka tuwe mbaraka.
I volunteer to wash your car every Sunday.
Nimejitolea kusafisha gari lako kila Jumapili.
You don't have to come to my church. Oh.
Huhitaji kuja kanisani kwako.
I volunteer to wash your car every Sunday.
Nimejitolea kusafisha gari lako kila Jumapili.
You don't have to pay me. Oh.
Huhitaji kunilipa.
Just park it.
Wewe ipaki tu hapo.
If you see it, it is washed. When you wake up,
Ukiona limesafishwa ukiwa umeamka, jua ni mimi.
you know it is me." Uh-uh. That woman will look at you and say, "Are you serious?
Yule mwanamke atakuangalia atasema, hivi wewe una akili sawa sawa kweli?
Are you in your right mind?" Hallelujah. But you have sown a seed.
Lakini hapo umepanda mbegu.
From that day, she begins to watch you.
Kuanzia siku hiyo ataanza kukutazama kwa jicho jingine.
She begins to watch. Where does he come? Where did he get that?
Ataanza kujiuliza huyu ametoka wapi?
All of a sudden, you have an entrance into her heart.
Kwa hiyo hapo unakuwa tayari una njia katika moyo wake.
Sow a seed.
Panda mbegu.
In your seed is your future.
Katika mbegu yako kuna ubaadaye wako.
In your seed is in your future.
Ndani ya mbegu yako kuna ubaadaye.
Our church, we decided we don't want to be just a local church.
Kanisa letu hatukuamua tu tuwe ni kanisa la hapo hapo.
We want to be a community church.
Tunataka tuwe ni kanisa la jamii.
Hallelujah. A community church is quite different from just a local church.
Kanisa la jamii ni tofauti na kanisa la kienyeji.
A local church is doing their thing.
Kanisa la kienyeji linafanya mambo yao.
A community church is working for the community.
Kanisa la jamii linafanya kwa ajili ya jamii.
So my wife and the woman, they decided, we are going to the mayor's office.
Kwa hiyo mke wangu akaamua na wengine, tunaenda kwenye ofisi ya meya.
We will not, we just go there and we ask mayor, we are women from this church.
Tunaenda tu pale na tutamuuliza bwana meya, sisi ni wanawake kutoka kanisa hili, Mungu ameweka moyoni mwetu
God put it in our heart, hallelujah, to come and help you.
tuje tukusaidie.
So, can you give us permission?
Kwa hiyo tupe ruhusa yako, tunataka tupake rangi eneo hili, huhitaji kutulipa.
We want to paint this place. You don't have to pay us. We will repair your toilet.
Sisi tutarekebisha choo chako, tutarekebisha meza,
We will repair the tables. We will take the out the carpets.
tutaiondoa ili jamvi lililopo.
Hallelujah. The mayor has never spoken to me. Oh.
Huyo meya hajawahi kuzungumza na mimi,
Never spoken to me. I've been in that community for a long time. Oh.
hajawahi kuzungumza na mimi kwa muda mrefu.
When the woman went,
Wale wanawake walipoenda
they did not only do that, they went to the local police station.
hawakufanya hivyo tu, walienda pia na kituo cha polisi, wakakipaka rangi,
They painted the local police station. They cleaned their table. They arranged everything.
wakasafisha meza zao, wakapanga kila kitu,
All the debris that have been there, they cleaned it out.
na uchafu wote waliuondoa,
They put perfume everywhere.
wakaweka manukato kila mahali.
Hallelujah. When the police, the local chief came in,
Yule mkuu alipokuja, chifu, akasema nini kimetokea hapa?
he said, "What happened here?" They said it's the woman from that church.
Akasema ni wanawake kutoka ile kanisa.
He's a Muslim. He said, "Which church?"
Akasema huyo alikuwa ni Muislamu. Akasema kanisa gani?
There's a church that does that.
Akasema kuna kanisa linafanya hivyo,
Both of them, I didn't know them from Adam.
na sikuwa ninawajua.
The following week, the mayor was sitting in my office.
Wiki iliyofuata yule meya alikuja kunitembelea ofisini kwangu.
He said,
Akasema,
"Bishop,
askofu,
thank God for bringing you here.
asante Mungu kwa kuleta hapa.
He didn't just bring me, I've been here. Before you became mayor, I've been here.
Nikamwambia kwamba sio tu alinileta hapa, mimi nilikuwa hapa kabla hata hujawa meya.
But did you know something?"
Lakini unajua kitu?
He said, "I want to work with you in this community."
Akasema nataka nifanye kazi na wewe katika jamii hii.
Look, did you see that?
Umeona hicho?
Seed.
Mbegu.
Seed.
Mbegu.
God, He will give you encounters beyond your dream.
Mungu atakupa mikutaniko ambayo hujawahi kuwaza.
Can somebody shout hallelujah?
Sema haleluya.
Hallelujah. If from that time I can call the police chief. I call the police chief.
Naweza nikampigia mkuu wa polisi, nina namba yake kwa sababu ya mbegu.
I have his number because of seed. Hallelujah. In the book of 1 Samuel,
Katika kitabu cha Samueli wa kwanza,
1 Samuel chapter 9, verse 7.
Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 7.
You see, this is the mentality of those people that will always have God experience.
Hii ni akili ya watu ambao watakuwa na ule ushirika na Mungu.
They are not looking for free rides.
Hawatafuti vitu vya bure bure.
Huh? Did you say that very well?
Yes.
They are not looking for free ride.
Hawatafuti vitu vya bure bure au mteremko.
Your pastor just wrote a book.
Kwamba mchungaji wako ameandika kitabu,
You want him to give you your own as gift.
wewe unataka akupe kama zawadi.
Didn't he work for it?
Hivi jamani, hajakitaabikia hicho kitabu?
Hallelujah. You come to this mountain.
Unakuja kwenye mlima huu,
You didn't even have a seed in your hand.
ulikuwa huna na hata huna mbegu katika mkono wako.
This thing costs money.
Vitu hivi vinagharimu fedha.
Is that not right?
Hivi jamani, sio sawa?
Saul, he said, "I'm not going to see the prophet
Kwa hiyo Sauli akasema mimi sitaki kwenda kumwona mtume, sitakwenda kumwona nabii mpaka niwe na mbegu mkononi mwangu.
unless I have a seed in my hand." Before you leave this mountain, look for a big seed
Kabla hujaondoka kwenye mlima huu, tafuta mbegu iliyo kubwa na kisha iweke kwenye madhabahu hii.
and put it on this altar. Build an altar. Say, "God, I'm sowing this seed
Sema Mungu, ninaipanda hii mbegu
for my future, a glorious future."
kwa ubaadaye wangu katika utukufu wa baadaye.
Raise your hands and say hallelujah.
Inua mikono yako, sema haleluya.
Hallelujah. Shout hallelujah one more time.
Piga kelele haleluya.
Number 4, to continuously have a God experience,
Jambo la nne, ili uweze kuwa na mwendelezo wa ushirika wa Mungu kiungu,
you have to walk and commune with like-minded people.
lazima utembee katika ushirika na watu mnaofanana katika mawazo.
Somebody who is not going where you are going, leave him alone.
Mtu ambaye anakwenda ambako wewe hauendi, achana naye.
You want to get married,
Unataka uolewe
and you saw this guy. You see this guy.
na unamwona huyu bwana
You love him.
You like him.
Unampenda kweli kweli, anavaa vizuri, yeye ni mtu wa fashion.
He dresses well. His tie is in place. The guy, when he's coming, his perfume, oh, can knock the devil down.
Akija ananukia manukato vile, anaweza akamtwanga ibilisi mbali.
Oh, you look at him.
Unamtazama, lakini jinsi unavyomwona huyu jamaa anampenda Mungu sana.
But the way you see the guy, the guy loved God too much. The way you see him, he's going to be a pastor one day.
Kwa jinsi ambavyo alivyo, siku moja atakuwa mchungaji.
But you have vowed in your life you will never marry a pastor.
Lakini wewe umeweka nadhiri katika maisha yako utaolewa na mchungaji, lakini unaangalia viatu vyake,
But you look at his shoes. You look at his tie. You look at his coat.
unaona tai yake, unaangalia koti lake, unasema jamani, nampenda huyu.
Say, I like him anyway. Wrong.
Hapana,
You are not going to the same places.
ninyi hamwendi sehemu moja.
Oh.
Upo
You look at the lady. You look at her.
unamwangalia binti, unamtizama, anampenda Mungu, yuko kwenye uinjili, yuko pale, ana kwenye maombi, kwenye ibada, kwenye wahudumu.
She loves God. Evangelism, she's there. Choir, she's there. Intercession, she's there. Follow up, she's there. Usher, she's there. Cleaner, she's there. And you look at her, you say, she will be a good housewife.
Unamtazama unasema huyu atakuwa mke mzuri.
She's not housewife material.
Huyu sio mke wa nyumbani,
She's a material for a man of God.
huyu ni chombo kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.
It is not a sin to marry a person like that.
Sio dhambi kumwoa mtu kama huyo, hapana.
No. Hallelujah. But you have a vision to be a business mogul.
Lakini wewe unakuwa na maono ya kuwa gwiji wa biashara.
All that is in your mind is to make money to support the kingdom.
Hicho kilicho kwenye akili yako ni kutengeneza fedha, kusaidia ufalme.
It is good, but that woman is not for you because she's a pastor's wife.
Hiyo ni vyema kwa ajili, lakini huyu mwanamke sio kwa ajili yako, kwa sababu huyo ni mke wa mchungaji. Utaambulia patupu.
Hallelujah. Come on. That is why there is fire in some marriages.
Na ndio sababu kuna moto katika baadhi ya ndoa, na Mungu hawezi kudhihirika,
And God cannot manifest. Because the husband is going this way, the wife is going this way.
kwa sababu mume anakwenda hivi, mke anakwenda hivi, mke anakwenda hivi, mume anakwenda hivi,
The wife is going this way, the husband is going this way. They are not working together.
hawafanyi kazi pamoja.
When I was going to get back to married to my wife,
Nilipokuwa ninaenda kumwoa mke wangu, Mungu akanionyesha,
God showed me. Hallelujah. And said, I'm going to give you a wife because of the ministry that I call you to.
akasema nitakupa mke kwa sababu ya huduma niliyokuitia.
Hallelujah. And he showed me my wife.
Na akanionyesha mke wangu.
At the same time, God showed my wife, I'm going to give you a man because of ministry I've called both of you to.
Wakati huo huo Mungu akamwonyesha mke wangu, naenda kukupa mwanaume kwa sababu ya huduma niliyokuitia nyewe.
And he showed her.
Na akanionyesha, hatukuzungumza wala hatukujua.
Nobody, we didn't talk. Oh. We didn't know. So I went and told my pastor.
Kwa nikaenda nikamwambia mchungaji wangu, nikamwambia mchungaji, baba yangu, kuna huyu binti ni zaidi ya dada yangu.
I said, Pastor, Daddy, there is this woman. She's more than my sister. Hey, yeah. I said, I see she's my sister, but what I'm seeing
Nikasema, ninasema kwamba ni dada yangu, lakini ninasema huyu ni dada yangu, lakini ninachokiona ni zaidi ya dada yangu.
something more than my sister. He said, don't tell anybody. Don't tell her.
Mchungaji akasema usimwambie mtu yoyote.
So I didn't tell her.
Kwa hiyo sikumwambia chochote.
I didn't tell her I was going.
Sikumwambia chochote.
So, said we will see.
Kwa tukasema tutaona.
I went and prayed. I said, Lord, is this your will?
Nikaenda kuomba. Nikasema Bwana, hivi jamani, haya ni mapenzi yako?
I went and fasted 3 days.
Nikafunga siku 3.
By the time I finished fasting, the first revelation I will have again, was my sister wife.
Nilipomaliza kufunga,
You didn't hear that? You heard that? You see, I went and fasted for 3 days.
alifunga kwa siku 3.
After 3 days, the first revelation I will see
Baada ya siku 3, ufunuo, akasema ufunuo atakaouona ni mke wa dada yake.
was my sister wife. Sister wife, one person. He didn't understand that. Hallelujah.
Hicho alichosema.
So I went and told my pastor.
Kwa hiyo nikaenda nikamwambia mchungaji wangu.
I said, Daddy, I want to forget to. I even went to fast.
Nikasema babangu nataka Nikamwambia baba yangu nataka kusahau.
But I couldn't shake it off.
Na nilienda kufunga lakini bado sikuweza kuomba.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Today, I can't do what I'm doing without that woman.
Na leo siwezi kufanya chochote pasipo huyo mwanamke.
Hallelujah. And where we live, people look at our marriage and say, they are praying, give us a marriage like that.
Pale wanapoishi watu wanaangalia ndoa yao.
Give us a marriage like that.
Anasema jamani, tupe ndoa kama ile.
Why?
Kwa nini?
It's not because we are good.
Sio kwa sababu sisi ni wazuri.
It's because there is God experience.
Ni kwa sababu kuna uzoefu wa kiungu.
For the project that God starts,
Kwa ajili ya ule mradi Mungu aliouanza, yeye atauendeleza.
He will sustain. Are you there?
Uko hapo?
Come on, shout hallelujah.
Piga kelele haleluya.
Acts of Apostles chapter 4, verses 23 to 31.
Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 23 mpaka 31.
They told the disciples, don't you ever preach in the name of Jesus again.
Akaambia wanafunzi, msihubiri kwa jina la Yesu tena.
The Bible said as soon as they left,
Biblia inasema walipoondoka walienda kanisani, hekaluni.
they went to the church. They went to the sisters. They went to the house cell.
Wakaenda kwa wale mabinti, wakaenda kwenye nyumba za seli, na kisha wakaanza kuomba.
And they began to pray. Hallelujah. When you have problem, who is your prayer partner?
Unapokuwa katika shida, nani ni mshirika wako wa maombi?
Do you come to church every time there is difficulty, or you go outside somewhere to go and ask for help?
Je, unapokuja unakuja kanisani wakati kuna changamoto au unaenda mahali pengine?
Somebody shout hallelujah.
Mtu mmoja aseme haleluya.
Then all of a sudden, hallelujah, they joined their hands and they began to pray.
Ghafla wakashikana mikono na kisha wakaanza kuomba.
They began to pray.
Wakaanza kuomba.
They began to pray.
Wakaanza kuomba.
And when they prayed, because of unison of mind and spirit and soul,
Na walipoomba, kwa sababu ya umoja wa roho na akili na nafsi, Biblia inasema mahali palipo walipokuwa pakatikisika,
the Bible said the place where they were was shaking, and glory of God manifested, and the presence of God manifested, and God gave them a new experience.
na utukufu wa Mungu ukadhihirika, na uwepo wa Mungu ukadhihirika, na Mungu akawapa uzoefu mpya.
Somebody shout hallelujah.
Mtu mmoja aseme haleluya.
That's what's going to happen here.
Na ndicho kinachoenda kutokea hapa.
In this place, there's going to be a shaking.
Mahali hapa kutaenda kuwa na mtikisiko.
In this place, there's going to be the power of the Lord, the glory of the Lord.
Mahali hapa panaenda kuwa na nguvu ya utukufu wa Mungu.
Lift up your hands.
Inua mikono yako, sema haleluya.
Shout hallelujah. Come on, shout hallelujah.
Piga kelele haleluya.
Come on, shout hallelujah.
Piga kelele haleluya.
Shout hallelujah.
Piga kelele haleluya.
Saul the king, when he left the prophet,
Sauli mfalme alipoondoka kwa nabii,
he went straight to the company of prophets.
alienda kwenye chuo cha manabii.
He was not a prophet, but he went to commune with prophets.
Yeye hakuwa nabii, lakini alienda kuwa na ushirika na manabii, naye akaanza kutoa unabii.
And he began to prophesy. You have to choose people of like mind.
Lazima uchague watu ambao mnafanana, jiungamanishe nao na kutakuwa na mabadiliko.
Connect with them. And there'll be a change. Somebody shout hallelujah.
Mtu mmoja aseme haleluya.
Come on, shout hallelujah.
Piga kelele haleluya.
Finally, hallelujah, to experience God's encounter every day,
Mwisho, ili uwe na kupata ule ushirika wa kiungu kila siku,
you have to learn to follow your convictions.
lazima ujifunze kufuata makusudio ya ndani, ile dhamiri.
Work for me. You have to learn to work from your heart.
Lazima ujifunze kufanya kazi kupitia moyo wako, dhamiri ya ndani.
Somebody shout amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Learn to work with according to your convictions.
Jifunze kufanya kazi sawa sawa na ile dhamiri ya ndani.
Hallelujah. Some of the problems that some of us have is that we want to be friends with everybody.
Baadhi ya matatizo tulionayo kwa sababu tunataka tuwe na marafiki na kila mtu.
Hallelujah. You can't be friends with everybody. You can't satisfy everybody.
Hauwezi kuwa na urafiki na kila mtu. Hauwezi ukamtosheleza kila mtu.
You have to get to a place where you say you make a decision.
Lazima ufike mahali pa kufanya maamuzi.
This is what God wants.
Hiki ndicho Mungu anataka.
This is what I'm convinced about.
Hiki ndicho nina dhamiri yangu imeniambia.
And it doesn't matter who is against me.
Na haijalishi nani yuko kinyume chako, ninaenda kufanya mapenzi.
I'm going to do God's will. When you stand, you experience the glory of God.
Unaposimama utaona udhihirisho wa utukufu wa Mungu.
Somebody shout amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Come on, shout amen.
Piga kelele amina.
Samuel saw God's encounter,
Baada ya Sauli kupata ule mkutaniko wa kiungu,
1 Samuel chapter 11 verse 6.
Samueli wa kwanza sura ya 11 mstari wa 6.
1 Samuel chapter 11 verse 6.
Samueli wa kwanza sura ya 11 mstari wa 6.
The Bible said, the Spirit of God began to move upon him.
Biblia inasema Roho wa Bwana ikamjilia kwa nguvu.
Hallelujah. Something began to happen inside him.
Jambo likaanza kufanyika ndani yake.
Hallelujah. And the Bible said he began to do things inspired by the Spirit that he has not done before.
Biblia inasema alianza kufanya mambo yakiongozwa na Roho ambayo hajawahi kufanya kabla.
If you want to experience, every obedience to God will bring God on the scene.
Utii wowote kwa Mungu utamsababisha Mungu aje kwenye tukio.
Every obedience to God's will
Utii wowote kwa mapenzi ya Mungu
will release the freshness of his presence in your life.
utaachilia uwepo wake mpya katika maisha yako.
Hallelujah. As he moved, the nations moved with him.
Alipotembea, taifa lilienda pamoja naye.
You are leaving this place.
Unaondoka mahali hapa
As you move and you walk according to the Holy Ghost,
ukitembea na kuenenda sawa sawa na Roho Mtakatifu,
you begin to experience God dimensions
utaanza kuwa na uzoefu na upeo wa kiungu katika maisha yako.
in your life. Somebody shout hallelujah.
Mtu mmoja apige kelele haleluya.
Somebody shout hallelujah.
Mtu mmoja apige kelele haleluya.
Somebody shout hallelujah. Shout hallelujah one more time.
Mtu mmoja apige kelele haleluya tena.
Come on, lift up your hands and shout hallelujah one more time.
Inua mikono yako, piga kelele haleluya.
Come on, come on, shout hallelujah. Shout hallelujah.
Piga kelele haleluya.
Sifa zina wewe, twaungana na watakatifu wote, tunakupa sifa.